Upokee ushindi. Nyumba hii si kanisa, ni senta ya kufunguliwa leo na kesho kwa ajili ya watu wote. Ninaamuru pokea baraka, uwe na amani, ufike nyumbani salama, madeni yako ulipwe, usiwe na maumivu, ulale vizuri kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Wote tuseme amen. Sijapita hapo. Basi na kesho mkae hapo hapo, nitakuja kupita hapa hapo, sawa? Kuna nini hapo? Kuna mtu yupo hapo? Jamani, hapo kuna mtu jamani. Na mimi sitaki kuacha mtu yuko hapo. Haya, nakuja hapo jamani. Huyu ametoka wapi? Ametoka makaburini. Hey! Ametoka makaburini. Njoo! Hebu mshikeni, sema njoo! Hebu mbebeni, msogeze hapa, msogeze hapa. Ametoka makaburini bwana. Hebu mbebe. Bwana. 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 Ametoka makaburini. Bwana. Yu. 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 Hebu sema njoo. Njoo. Wekeni mikono mwite kwa jina la Yesu. Njoo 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 kwa jina la Yesu. Sema njoo. Yesu kiboko hasa. Sema amen. Ewa, ametokea wapi huko? Makaburini hapo. Hatari kubwa. Sasa jamani, wacha huyu watengenezwe, wamuombee, alafu kesho tutasikia ushuhuda wake. Haya. Mimi nawapenda Bwana. Sema njoo. Usingizi. Mwingine yuko wapi? Hebu apisheni mimi mtoto tuombe.
Kaburi liko kule. Liko hapo.
Njoo mwingine kwa damu ya mwana kondoo. Njoo kwa jina la Yesu. Njoo wewe babu wa Kiislamu bibi. Kijana njoo. Njoo kwa jina la Yesu. Lakini sasa nini kimetokea? Kama hivyo, kama yule wa jana. Yule wa jana tukamwacha vile vile ili kwanza wewe umuone. Tungekuwa tumemwosha, lakini alitokea huku huku kwenye kaburi moja wapo huku nyuma huku. Mtoto mmoja anasema ametoka kwenye kaburi. Sasa sisi hatukutaka kwenda sana kwa sababu watu tunapenda ushahidi. Tukasema aombewe kwanza aeleze mwenyewe. Sasa hii niendelee vizuri na usiku haujaingia, nataka wamlete huyo mtu. Nataka wamlete huyo mtu. Nataka unisaidie huyo mtu wamlete, mumpishe njia, wamlete. Tuwe tu watulivu wote. Mimi wala kule nyuma usiwe na wasiwasi, mimi nitapita naye, nitamwomba atembee aje kule nyuma. Tukisimama hatapata utaratibu mzuri. Nataka yule mtu amlete pole pole, alafu sasa umuone. Tulimwacha vile vile kama alivyokuwa jana, Alikuwa kama kichaa, yuko uchi. Lakini that is how it works. Ila usiogope. Lakini nataka kila mtu abaki akiwa amekaa. Labda nyie mlio hapa atapitia hapa, mtengeneze kinjia kidogo, msiogope, lakini njia ndogo tu inatosha, msiogope. Lakini lengo, mpisheni, mpisheni ili apite. Lengo, why I want to show you, nataka imani yako ijengwe, uone sasa ambavyo unaweza just neno kusema njoo, kusema njoo. Unaona huyu wamejaribu kumfutafuta na kumsaidia, anaweza kuandika vizuri. Kile tukimuuliza hawezi kujieleza, lakini anaweza kuandika. Anasikia, anaweza kuandika. Hebu sogea hapa ndugu yangu, pole sana. Anaweza kuandika vizuri. Bwana, utuambie jina lako bwana, jina lako nani? Musa Ibrahim ameandika hapo. Bwana, nyumbani kwenu ni wapi? Nimezaliwa Singida Shelui. Mwandiko wake mzuri. Nataka mtu mmoja kule aje. Nani mtu wa Singida? Kama kuna mtu wa Singida, yuko wapi? Wewe ni mtu wa Singida? Njoo hapa. Mwingine wa Singida, njoo na wewe mzee, mzee wa mtu mzima. Wewe mtu mzee mzima. Mwingine wa Singida, nawe wa Singida. Nataka watu wazima. Pita huko mzee. Pita hivi. Nataka watu wazima. Wa Singida mwingine sawa. Anaweza kuwa ni ndugu yako kama nikamtambua. Nataka kila mtu abaki amekaa. Na naomba mbaki mmekaa. Naomba watu wapungue. Mbaki amekaa. Njoo wa Singida wewe. Yule mzee wa Singida wewe mpisheni pale apite pale. Nataka watu wa Singida wawili watatu, vizuri sana. Huyu nimemuuliza jina lako naitwa nani, kaandika hapa.
Musa Ibrahim.
Musa Ibrahim. Bwana Musa Ibrahim, una miaka mingapi?
Miaka mingapi?
Umri wako? Ameandika ngapi?
Miaka 40.
Wewe ni mtoto wa ngapi nyumbani kwenu?
Mtoto wa pili.
Ameandika. Jana ulitokea wapi?
Nilikuwa shimoni
Wapi?
Sirari.
Umefikaje hapa?
Nilisikia mtu alikuwa ananiita njoo.
Asoma vizuri, amesema
Ninasikia
Anzia hapa. Nina
nina siku nne alikuwa ananiita, mtu alikuwa ananiita njoo
nikashindwa.
nikashindwa kuja kwa kuwa hapakuwa na njia.
Sasa ulipataje njia? Ulipataje njia? Na wewe unajua kusoma? Ulipataje njia? Sio unajua kusoma wewe? Anaandika alipataje njia?
Jana walikuja watu,
Hebu sema, alipataje njia?
anasema walikuja watu wawili wakanambia leo lazima niondoke nikutoe humu. Mara nikaona njia chini nikaifuata. Sasa sijui
Imetokea
nimetokeaje hapa.
kule shimoni ulikotoka Bwana Ibrahimu. Kule shimoni ulikotoka, endelea kuandika. Maana
Maana
kule shimoni ulikotoka mlikuwepo na watu wengine.
anasema hapa, maana naambiwa nipo Dar.
Anasema
Anaambiwa yupo Dar.
lakini kwani yeye alisikia sauti, alikuwa wapi? Ulikuwa wapi eti wewe?
Anasema alikuwa Shimoni Sirari.
Tangu jana huyu alikuwa hajala. Walipompa chakula akasema tumbo limeshiba unga, hawezi kula. Bwana, niangalie mimi, utakuwa mzima, utarudi nyumbani kwako na utaungana na familia yako. Hebu simama, simama, simama.
Hatumsemeshi Kilugha.
Hebu mpe njia, nenda naye mpaka kule mwisho, tembea naye mpaka kule mwisho, ili tusije tukaonekana. Tembea naye mpaka kule mwisho. Wewe ni Mnyilamba au Mnyaturu? Mnyilamba au Mnyaturu? Mnyilamba. Wewe ni Mnyilamba? Hebu msalimie.
Wile yani bwana amesema ameshinda salama.
Hebu mpeleke kule alafu nije nimwombee, ataongea.